Angalia Al Kheri Online TV.
Okay, kwa majina anaitwa Joseph Nsenga. Ni kiongozi wa zamu kwa siku ya leo. Tunashukuru sana ndugu zangu Aisha Sururu Foundation kutuweza kutembelea hospitali na kuweza kutupa misaada ya vitu mbalimbali kama vifaa tiba kama mnavyoviona, pamoja pia na kutuletea vitu ambavyo vinaweza kutusaidia kulingana na uhitaji. Of course hospitali yetu ina furaha sana kwa kitendo hichi mlichokifanya. Naweza kusema kwamba tunaomba mbarikiwe sana na muendelee kutoa msaada na msiishie hapo. Kwa ufupi, tunaweza kusema kwamba hospitali kama hospitali sisi tumewapokea kwa moyo moja na muendelee hivyo hivyo. Jamii naishauri kama kuna uwezekano, jamani, tunahitaji misaada, sio hii taasisi peke yake. Kama kuna taasisi nyingine pia ambazo zinaweza kutusaidia tuweze kukidhi mahitaji, kuweza kuhudumia watu. Mahitaji ni mengi sana, especially wametusupport kwa kiasi kikubwa, especially kwa watoto wadogo tumepata vifaa tiba. Tunashauri pia jamii isikate tamaa. Kwa hiyo wanapopata nafasi pia wakaribie sana kwa ajili ya kutusaidia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amina Njechele, ni naibu mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu. Aisha Sururu Foundation ni taasisi ya kidini inayoshughulika na mambo ya Qurani, na kauli mbiu yetu tunasema for all mankind. Leo tuko hospitali ya Amana, tumekuja hapa kuleta msaada kadiri tulivyojaliwa. Kuna baadhi ya dawa kidogo kwa ajili ya watoto, na hasa tumekuja special kwa odi ya watoto, lakini pia tuna na vitu kidogo vya kusapoti kama Pampers, mafuta nazi kidogo na mafuta ya mgando na sabuni, ili kusaidia wenzetu ambao waliokuwa hawajiwezi katika hiyo, maanake hali siku hizi inajulikana. Lakini katika kuja kwetu tumekuja na wenzetu Whippers, tumesaidiana nao katika msafara huu wa leo. Hiyo ni msafara wetu wa pili. Tulianza gerezani, tumekuja hapa hospitali, tutaendelea na mengine. Hii yote ni nini? Ni kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya Qurani. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuagiza sisi wanadamu kufanya mambo mema, na katika kitabu kitukufu cha Qurani kinaelekeza tufanye mambo mema yakiwemo haya ndani ya hiyo Qurani. Na kwa sababu tunakuwa na fainali yetu tarehe 14 mwezi wa 9, ndio kwa maana tumeona tutangulize haya mambo ili kuadhimisha hiyo Qurani na kilele chake tuingie sisi katika mashindano ya Qurani. Asanteni sana na washukuruni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Halima binti Ramadhani, ninatokea Whippers. Mimi ni mwakilishi wa Whippers, taasisi ya Whippers. Leo hii tumekuja hapa katika hospitali hii ya Amana ni kwa ajili ya kuja kuwaona ndugu zetu wagonjwa kwa ujumla, na vile vile tuko hapa sisi tupo na ndugu zetu ambao ni Bi Aisha Sururu Foundation. Tumeungana nao si kwa lingine, ni kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile, kwa hiyo leo tumeamua kuwepo hapa, tumeungana kwa mapenzi na huruma kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Tuko hapa sisi, kwanza Mwenyezi Mungu, dada yetu Bi Aisha Sururu, Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, na katika kazi yake hii aweze kuiendesha vizuri na tuwe na mshikamano mzuri kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo leo tuko hapa na tumekuja kuwaona ndugu zetu, kuwaletea vitu ambavyo ni vidogo tu, havikidhi mahitaji yoyote, na vile vile na wagonjwa wetu ambao wako hapa kuwatakia rehma na amani na kuwafariji.
Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi, awape afya zilizokuwa njema, na vile vile awatie imani ndani ya vifua vyao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuwa na subira kwa ajili ya maradhi, kwani wao leo wako hapa na sisi kesho tutakuwa hapa. Kwa maana hiyo wote na wagonjwa wetu tunawatakia rehema. Na vile vile baadhi ya viongozi wetu wa taasisi zetu na viongozi wa hospitali hii, Mwenyezi Mungu sisi tunawatakia kila la heri kwa uguzi uliokuwa mwema, na Mwenyezi Mungu awape imani ndani ya vifua vyao waweze kukidhi kazi zao kwa haja. Kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum.
Bismillahi Rahmani Rahim. Kwa majina naitwa Asha Johari Mohamed, ni mjumbe wa kamati kuu ya ASF Aisha Sururu Foundation. Tuko hapa leo kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya wenzetu wenye uhitaji, hasa watoto wetu wadogo, kwa sababu tunajua kwamba sisi tunacho lakini wenzetu wengine hawana. Kwa kuzingatia hilo, tumependa kutoa msaada wetu kwa watoto hawa na kwa wazazi hawa ambao wako hapa wana uhitaji maalum, kwa sababu sio hali zote ambazo zinafanana. Lakini hizi zote ni jitihada pia za kuunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wake Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba tushirikiane katika huduma hizi za afya. Basi na sisi tumeona taasisi yetu pamoja na kuunganisha taasisi ya WIPAS tuweze kuunga mkono jitihada hizi ili kutoa kidogo ambacho tunacho sisi. Na huu tumesema ni mwanzo, kwa sababu tulishakuja hapa na tutaendelea kuja na kutoa sadaka zetu pale pindi tunapozipata, Mwenyezi Mungu akituwezesha. Baada ya kusema haya, tunashukuru sana uongozi wa hospitali hii, lakini tunashukuru pia wenzetu ambao wametuunga mkono katika jitihada hizi za kuweza kuwasaidia wenzetu. Baada ya kusema haya, nasema asanteni sana, tujitokeze kwa wingi katika kuunga mkono juhudi hizi za serikali. Asante sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.